Sabra the Brand amemjibu Isiaka kutokana na kile ambacho Isiaka amekiandika Jumamosi hii. Sasa kama ulipitwa ni kwamba obviously pengine utakuwa unafahamu kile kinachoendelea. Taarifa za Sabra kupigwa talaka tatu na aliyekuwa mume wake Isiaka, lakini pia Isiaka kurudisha mahaba kwa Queen Darleen. Na leo jamaa, kwa maana ya siku ya Jumamosi, aliposti kwenye page yake ya Instagram kumpongeza tu Queen Darleen, lakini pia kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. So kwenye comments, baada ya matusi kuwa mengi sana kwamba we jamaa ni mtu mbaya, umemtenda Sabra na vitu vingine, jamaa akaongea kwamba alishawahi kufumwa ama kumfuma Sabra akizungumza na mwanaume mwingine akiwa uchi. Na nielewa vizuri. Sasa hiyo ni story ambayo nimekuwekea hapa, kama hujaisikiliza basi chukua time yako ili uweze kuelewa tumefikaje hapa. So huu ni mwendelezo tu ambapo Sabra sasa baada ya hizi comments za aliyekuwa mume wake kusambaa mtandaoni akimshutumu ama akimpa hizi shutuma nzito za kwamba alishawahi kufumwa akizungumza kwenye video call na mwanaume tena akiwa uchi, amekwenda kwenye page yake ya Instagram. Hapa ameweka video clip ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert akiwa anazungumza maneno haya.
Mtu na umeamua kwa moyo wako wote kwamba haumpendi. Sasa ni nini tena unaanza kuhamasisha watu wengine wamchukie? Si uko wewe unayemchukia inatosha? Au unataka kutengeneza jeshi la wananchi wenye chuki alafu ili weje? Kama umpendi mtu, kaa na chuki yako ikutafune wewe mwenyewe. Mbona unao
So baada ya kuweka hiyo clip ameandika kwamba sawa, ila usiwaaminishe watu uongo. Sisi wengine waungwana tukivua nguo tunachutama hatusimami. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema wallahi, atupe na kauli thabiti tusije kufa vinywa wazi. Mungu wangu nifundishe kunyamaza nisije nena nikakukosea Mungu wangu. Ameweka emoji za kushukuru, kuna emoji za kucheka hapa, lakini amefunga comments kwenye hii post yake. So hili ni jibu kwa aliyekuwa mume wake. So hapa ni kama anamwambia jamaa, ni kama anataka kutengeneza chuki, watu wengine wamchukie Sabra. Kama yeye anamchukia, hampendi, amemwacha, inatosha, aendelee na mambo yake mengine. So ukielewa hiki ambacho amekiandika ni kwamba pengine anaona ama anataka kusema kwamba kile ambacho Isiaka amekiandika ni cha uongo, hakina ukweli wowote, au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.